Change anything. The politics of Murang'a are one term. The people of Murang'a are in DCP and they are firmly behind united opposition, and our leader is His Excellency Rigathi Gachagua. Therefore, Mr. President, we are sorry. As Murang'a County, we are not boarding in your bus of corruption, impunity, and mismanagement of the country.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, inazidi kuwa vigumu kwa William Samoei Ruto kukubalika pale Mlima Kenya. Moto kwa William Samoei Ruto kuelekea kule Mlima Kenya na kufanya ziara zake ziwe ni za maendeleo ama za kisiasa. Na badala yake William Samoei Ruto sasa hivi amegeuza ikulu ya rais kama kiwanja cha siasa. Kila wiki William Samoei Ruto amekuwa akifanya mikutano kule State House jijini Nairobi. Viongozi kutoka kule Mlima Kenya hasa ndio wamekuwa wakialikwa kule State House. William Samoei Ruto amekuja kugundua kwamba pale kwa ground sasa hivi mambo yamebadilika. Anajua hawezi akakubalika vizuri, na kwa hivyo anawaalika tu watu wa Mlima Kenya kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi, mahali ambapo anajua kuna usalama, mahali ambapo anajua hatokuwa chased na mahali ambapo anajua hatokuwa heckled. Lakini hata hivyo, watazamaji wangu, William Samoei Ruto akiendelea na hizi siasa zake pale State House, unapata bado watu wa Mlima Kenya hawamtaki William Samoei Ruto. Kwa mara nyingine, siku ya leo William Samoei Ruto alikuwa amewaalika viongozi ama grassroots leaders kutoka kule Murang'a County, na cha kushangaza watazamaji wangu ni kwamba viongozi wameamua kususia, wameamua kuboycott mkutano wa William Samoei Ruto kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Murang'a County iko kule Mlima Kenya na ni eneo ambalo limehapa siku ya leo ya kwamba haliwezi likajihusisha na serikali ya William Samoei Ruto. Hata wawakilishi wa wadi, watazamaji wangu, wamekataa kabisa kuelekea kule jijini Nairobi kukutana na William Samoei Ruto. Wamekataa ile pesa ambayo walikuwa wamepewa 300,000, ndio hao wawakilishi wa wadi walikuwa wamepromisiwa na William Samoei Ruto watazipata endapo watafika kule jijini Nairobi siku ya leo kwenye ikulu ya rais na kuhudhuria huo mkutano. Na badala yake, watazamaji wangu, unajua hao wawakilishi wa wadi vile ambavyo wamefanya, badala ya kwenda kule State House wameelekea kule Karen kwa kinara wa DCP Rigathi Gachagua. Kati ya ma MCAs 35 ambao walichaguliwa pale mwaka wa 2022 ni ma MCAs sita peke yake ndio walienda kule State House siku ya leo, na wale wengine 29 wakaelekea kule Wamunyoro ama wakaenda kwenye upande wa Rigathi Gachagua. Hiyo ni ishara kabisa hapa Murang'a County, William Samoei Ruto hana matumaini kabisa ya kwamba atakuja kupata kura zozote, kwa sababu kama wawakilishi wa wadi wamtaki, kiongozi kama seneta hamtaki, wabunge vile vile wamejitenga na yeye. Sasa unaona itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kukubalika hapa na ajenda zake, sera zake kukubalika tena. Watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea kwamba haya masaibu ambayo William Samoei Ruto anapitia sasa hivi ni yeye mwenyewe aliyataka. Kama kweli hangetaka huu upinzani ambao anaupokea sasa hivi kutoka kwa watu wa Mlima Kenya, hangedhubutu kumfanyia impeachment Rigathi Gachagua. Kwa kufanya hivyo tu ndio watu wa Mlima Kenya walikosa imani na yeye kabisa. Yaani waliona ni kama William Samoei Ruto alikuwa anataka tu kumtumia Rigathi Gachagua ili ashinde kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022, na baada ya hapo mtoe ndani ya serikali, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakitaka kutoka kwa watu wa Mlima Kenya aliweza kukipata. Impeachment ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ilituma ujumbe mzito sana kwa watu wa Mlima Kenya. Yaani waliona wamedharauliwa, waliona William Samoei Ruto hawataki tena, yaani wao hawana maana tena kwa serikali ya Kenya Kwanza. Hata kama aliyechaguliwa na kumreplace Rigathi Gachagua bado ni wa kutoka kule Mlima Kenya, lakini yule ambaye alichaguliwa hakusimama na William Samoei Ruto kama vile ambavyo Rigathi Gachagua alisimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Kama kuna kiongozi ambaye alikuwa ametengeneza chuki na viongozi wengine kutoka kule Mlima Kenya ni Rigathi Gachagua kwa msimamo wake wa kuendelea kusupport serikali ya UDA, kuendelea kusupport serikali ya Kenya Kwanza. Lakini vile ambavyo alikuja kutolewa kwa aibu ni jambo ambalo liliwakasirisha watu wa Mlima Kenya na wakamwambia William Samoei Ruto, wewe asande ya punda ni mateke. Tunapoelekea mwaka wa 2027 bado William Samoei Ruto anaendelea kutafuta mbinu ambayo Ataitumia ili arudishe imani yake kwa watu wa Mlima Kenya, kwa sababu anajua bila uwepo wa kura za watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2027 itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kushinda tena kwenye kiti cha urais. Hawa watu wa Mlima Kenya ndio walichangia zaidi ya asilimia 40 ya zile kura ambazo William Samoei Ruto alishinda nazo pale mwaka wa 2022. Yule ambaye alikuwa rafiki yake sasa hivi ndio adui yake na ndio mpinzani wake kabisa, ndio hata anamfanya William Samoei Ruto aendelee kuchukiwa kule Mlima Kenya. Alidhani ya kwamba kwa kumwimpeach Rigathi Gachagua angemmaliza kisiasa, Rigathi Gachagua hangekuja kujitokeza tena kwenye ulingo wa kisiasa, lakini kwa kumwimpeach ni kama ndio alimfanya Rigathi Gachagua apendwe zaidi na akakuwa maarufu zaidi. William Samoei Ruto hata alifanya viongozi wengine kutoka kule Mlima Kenya wachukiwa na wananchi. Kuna wabunge, kuna magavana, kuna maseneta. Kwa kushirikiana na William Samoei Ruto kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua pale mwaka wa 2027, kuna viongozi ambao hawatachaguliwa tena kwa sababu wao walionekana kama wasaliti. William Samoei Ruto anazidi kufanya mikutano zake kule State House. Pia naye Kithure Kindiki anawaita viongozi kutoka kule Mlima Kenya, wanafanya mikutano zao kule, lakini hiyo haitoshi. Watu wa Mlima Kenya hawatakataa kwenda kule State House ama kule Karen kwa Kindiki. Wataenda wapewe lunch, wakunywe chai, wakunywe soda na wapewe kitu kidogo wakienda nyumbani. Na sio mara moja ama mbili, watazamaji wangu, tumekuwa tukiona ya kwamba wale ambao wanaenda kule State House kwenye hizi mikutano, wakitoka tu pale wakielekea nyumbani tena ndio hao wameanza kuimba one term. So unaona William Samoei Ruto ni kama anadanganywa na wao watu wa Mlima Kenya. Yaani hawamaanishi ya kwamba watamsupport, wao tu wanataka kufaidika kwa sababu wameona kuna pesa za bure ambazo zinamwagwa kule State House, na kwa hivyo wataenda wazikule. Lakini mwaka wa 2027 ndio William Samoei Ruto atapigwa na butwaa kuona ya kwamba hao watu walikuwa tu wanamtumia kama tu vile yeye alimtumia Rigathi Gachagua pale mwaka wa 2022 na kuja kumfanyia impeachment. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa viongozi kutoka kule Murang'a County, wawakilishi wa wadi, wakisema kwamba wao wako kwenye upande wa DCP na hawataki kujihusisha na serikali ya ufisadi, serikali ya uongo, serikali hii ya fake promises yake William Samoei Ruto. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And they informed us from our words that they are going to State House just to take your money and go back to Mashinani. Those people are not going to change anything. The politics of Murang'a are one term. The people of Murang'a are in DCP and they are firmly behind united opposition, and our leader is His Excellency Rigathi Gachagua. Therefore, Mr. President, we are sorry. As Murang'a County, we are not boarding in your bus of corruption, impunity, and mismanagement of the country. Thank you very much.
Morris.
Your Excellency, the Second Deputy President of Kenya, my colleagues, Murang'a County Assembly.
William Ruto was complaining that members of parliament are asking for bribes. But he is a briber in chief in this country. The other day he called the people of Kiambu and spent 60 million shillings. A week after, he called the people of Meru, spent another 60 million shillings. Today he is going to spend 60 million shillings. He's giving people 10,000 each. That is 180 million. When hospitals in Murang'a have no drugs, when people are suffering because SHA is not working, when university students are at home, when students from secondary schools are at home, primary schools are not functioning because there is no money for capitation. All this money has been stolen and diverted for corruption and bribery. And State House has become a scene of crime. We want to tell the people of Murang'a not to worry because you have good leaders. And I am very encouraged that even in this difficult situation where William Ruto is using all manner of strategies to confuse people with money that is stolen.
Mtazamaji, imekuwa ni siku ya aibu kwa William Samoei Ruto, vile ambavyo alikuwa amepanga kukutana na viongozi kutoka kule Murang'a County siku ya leo imekuwa ni aibu. Ingawaje kuna wale wachache ambao wameenda, lakini idadi ya walio wengi wamebaki kule Murang'a County. Wengine wakaenda kwa Rigathi Gachagua. Ni wachache tu ambao wamehudhuria kule State House. Na hii ni ishara ya kwamba watu wa Mlima Kenya ama watu wa Murang'a pia na wao hawamtaki William Samoei Ruto, wamekataa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hatujui kama William Samoei Ruto ataamua kujipeleka ground yeye mwenyewe Ama bado ataendelea kufanya siasa zake kule State House? Ataendelea kuwaita kule waendelee kupanga, waendelee kutenga maendeleo, kwa sababu inaonekana sasa hivi William Samoei Ruto yeye anapanga maendeleo ya watu wa Mlima Kenya kule State House. Amekuja kugundua kwamba kuelekea ground ni aibu. Kuelekea ground atakuwa heckled, huenda akakuwa chased na akafukuzwa na wananchi ambao wako na hasira. Amejaribu empowerment program, empowerment program hazikufanya kazi. Sasa mikutano zimerudi tena State House. Hatujui baada ya hapo atafanya nini, kwa sababu hata hii ya mikutano State House sijui kama atafanya siasa zake pale State House mpaka mwaka wa 2027. Kuna kipindi atatoka State House na aingie ground, na sasa akiingia ground ndio atajua kweli kama hawa watu wako two term ama wako kwenye upande wa one term. Yeye mwenyewe amekuwa akikumbana na hizi changamoto kule Mlima Kenya, anakuwa heckled, anakimbizwa, anakuwa chased. So unaona ni mambo ya aibu ambayo amekuwa yakimkumba kwa watu ambao walisimama naye pale mwaka wa 2022. Nitakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo bado William Samoei Ruto anazidi kutafuta kura za watu wa Mlima Kenya kwa njia yote ile, mpaka State House anawaita, wanafanya mikutano, anawapea empowerment program, bado anazidi kuwaletea maendeleo. Je, unaona William Samoei Ruto kwa kuendelea kufanya hivi, watu wa Mlima Kenya watalegeza kamba na kuamua kumpigia kura kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye ile comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.